Tena katika kipindi cha Ujue Mkoa Wangu, utakuwa na mimi Berina Sima Jonas pamoja
na MC Rich.
Unajua tumekuandalia nini?
Kinywaji cha asili cha Wahaya aka Lubisi. Bwana mtazamaji wa kipindi chetu cha Ujue Mkoa Wangu, leo kama kawaida, kama dawa, tumekuibukia na historia tamu kabisa, historia ya kinywaji cha asili, kinywaji cha watu wa Bukoba, kinywaji cha Wahaya, yani kwa Kihaya wanaita Orubisi. Bwana, kwanza kabisa usishangae hapa na kunywa nini. Hapa na kunywa Omnene. Omnene hii ni product ya Orubisi au kinywaji pendwa cha Wahaya. Naomba kwanza nikupe hili jambo ulifahamu kabla tujaenda mbali. Kama unavyojua hapo zamani, miaka ya zamani, hatukuwa na uongozi kama ulivyo uongozi wa sasa hivi, uongozi wa kuwa na wabunge, marais na watu wengine. Hapana. Zamani serikali haikuwepo, bali zamani kulikuwa kuna machifu au wakama ndio walikuwa wakiongoza kaya husika.
Na hiki kinywaji cha Rubisi au kinywaji pendwa cha Wahaya kilianzia katika enzi hizo za Abakama au machifu waliokuwa wakiongoza mkoa wa Kagera. Na kinywaji hicho cha Rubisi nikisema kwamba kilianzia kwa hizo enzi za Abakama au machifu, ni kwamba enzi hizo kulikuwa na utawala ambao chifu au omkama alikuwa na hema lake au tuseme sehemu yake. Kwa mfano tukisemea kwa mfano kijiji, anatawala kijiji kizima, na humo alikuwa na watu wake ambao chini ya hao watu wake waliokuwa chini yake ndo alitokea mtu mmoja aliyeweza kubuni hicho kitu Orubisi.
Ya, mtu huyu ambaye alikuwa akitengeneza kinywaji hicho alikuwa akifanya hilo jambo kwa siri sana, kwa kujificha, huku akimhofia Omkama. Kama unavyojua enzi za zamani watu kaya nyingi sana zilikuwa zikikaa karibu na mapango. Jamaa huyu alikuwa akitengeneza kinywaji hicho, anatengeneza huku anajificha na kwenda kuficha kinywaji hicho kwenye mapango. Wa haya wanaita empako zeibale. Empako zeibale au empako za mabale.
Za mabale. Huyo mtu aliyekuwa chini ya Omkama ambaye alikuwa anatengeneza hicho kitu anaficha, ilikuja kutambulikaje kwa Omkama mpaka akaipa ruhusa hii Rubisi iendelee kutengenezeka kwa watu wa Haya? Ilikuwa ni hivi, ni kwamba yule Mkama au chifu wao au mkuu wa hizo zilikuwa zinaitwa kaya ya alikuja akaumwa.
Kaya. Kaya.
Alivyoumwa, yule mtu aliyekuwa anatengeneza ile Rubisi alikuwa wakati akinywa Rubisi, yeye alikuwa anasikia kama vitu fulani vya anachangamka changamka, anaburudika, anapata faraja fulani.
Anaburudika, anapata faraja. Yes.
Kwa hiyo ikaja kwamba huyu Mkama anaumwa kipindi kirefu hivi na anaonekana hana furaha, nikimpelekea hiki kitu kitamchangamsha kidogo ubongo. Kwa hiyo ndo akaja akaanza kutafuta namna gani atapeleka hicho kinywaji mbele ya Mkama na asizuiwe.
Kutokana na kwamba wale watu pale kijijini walikuwa wakimfahamu jamaa huyo kwamba anajua kutengeneza hicho kinywaji, wakamshauri kwamba kwa nini usiende kuonana na Mkama. Aliogopa sana, lakini walimtia moyo wakasema nenda umuone. Na yeye akaamua sasa kwenda na kumpelekea Omkama kinywaji kile.
Mpelekee
Baada ya kufika na kumpelekea Omkama kile kinywaji, Mkama alikipokea kwa sababu alikuwa naumwa na akajaribu kuonja kile kinywaji. Unajua nini kilichofuata? Omkama alijisikia vizuri, alijisikia kuburudika. Kama unavyojua watu ambao wanakunywa orubisi, wale wa kule Moshi wanakunywa embege, ukisha kunywa kidogo unavyochangamka sasa, ndicho kilichotokea. Baada ya Mkama kunywa akafurahi, akajisikia amechangamka, akatamani amjue ni nani alikuwa anatengeneza kile kinywaji.
kwa yule Mkama.
Akaagiza akasema, natamani nimjue aliyekuwa akitengeneza hiki kinywaji. Ndipo viongozi au walinzi wa yule Mkama wakaenda wakamleta yule jamaa aliyekuwa akitengeneza hicho kinywaji au orubisi kwa kujificha.
Akawa ameagizwa kwamba aletwe mbele ya Omkama na ndo akawa ameletwa mbele ya Omkama. Mkama yule bana akawa amemfurahia yule mtu kwa sababu ya vile alivyojisikia baada ya kutumia hicho kitu, akamwona kama ni mbunifu, amewezaje kufanya kitu kama hicho kikamburudisha yeye. Ndo akawa ameamua amtafutie jina zuri la kumpa.
Akambatiza.
Basi akawa amempa jina gani unajua? Unaitwa Akamanyi au Kamanyi.
Akamanyi, Kamanyi, mjuaji, anayejua.
Kwa hiyo Kamanyi ni lugha ya Kihaya.
Sawa.
Ukipeleka kwenye Kiswahili ni mtu ambaye ana akili au anajua au mbunifu.
Anajua na yes.
Kamanyi ndo maana yake.
Kamanyi.
Kwa hiyo akawa amepewa hilo jina la Kamanyi huyo mtu.
Baada ya hapo bwana kuwa amempatia hilo jina la Kamanyi, yani au mtu anayefahamu, mtu anayejua, mtu mwenye uwezo, mjanja mjanja, a clever person. Watu wote sasa kijijini wakawa wameruhusiwa kuanza kutengeneza olubisi. Kwa hiyo watu wakawa huru wanatengeneza bila kujificha. Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu, sisi tunakunywa product ya Omnene product ya olubisi.
Omnene ambacho ndio kitu kinaenda kutokea Olubisi kutokea kwenye hii hapa.
Aha, sasa baada ya Omnene hii kuna processes zinafuatia za kutengeneza orubisi. Twende tukazione ni process gani za kutengeneza kinywaji hicho orubisi. Karibu tuwe wote kama kula beri.
Twende sawa.
Oh my God, Jesus. Kupata matukio yetu yote ya Ujue Mkoa Wangu, usisahau kusubscribe, kushare.
Like na comment.
Asante sana, Mungu akubariki.
Thank you very much. You're welcome. Kama bado hujajua, hii ni timu ya Ujue Mkoa Wangu.
Kama bado hujajua, hii ni timu ya Ujue Mkoa Wangu, tunavunja miamba.
Tunavunja miamba woyo.
Woyo!
Ujue mkoa wangu ni shida woyo.